Kaskazini Mix, still we get busy kama nilivyokuambia, na imani utakuwa unajiuliza kwa nini leo iko nje. Okay. Inakuwaje babu?
Shwari nakwaje?
Kama kawa, wakuitwa nani?
Mimi naitwa Chikira.
Unamjua Diamond?
Diamond mimi namsikia, mimi namjua ni Alikiba.
Wewe unamshauri nini Diamond kama Diamond?
Mimi ninachomshauri akae chini ajifikirie, kwa sababu sisi maskini huwaga tukipata ndio madhara yake ndio haya. Sawa. Kwa sababu sasa hivi kapata hivyo, ndio maana panic alikuwa na uwezo wa kupata hela za haraka haraka, kwa hiyo zinamchanganya. Akae chini afikirie kwanza.
Lakini inasemekana yote inatokea kwa sababu ya stress zake ambazo anazo baada ya kuachana na mzazi mwenzake Zari.
Sio stress, kwani hao wengine hawana mapenzi bwana? Yes, stress zinaanzia yeye kwa sababu yeye ndio anamaliwa mapenzi sana au.
Kwa hiyo unachomshauri?
Apunguze stress.
Apunguze stress. Alafu afanyaje sasa baada ya kupunguza stress?
Atulie, afanye maisha yaendelee.
Okay. Okay, jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa Chikira.
Nani?
Chikira.
Chikira. Oi, mwanangu ndo kama hivyo alivyosema, au sio? Haya yote ni mambo ya Diamond bwana. Imesemekana kuwa anajihusisha siku hizi na vilevi mpaka kupelekea mafanzi wake huko mitandaoni kulalamika, bwana Diamond kwa nini amebadilika, amekuwa hivi. Na hii yote inasemekana, zinazosemekana baada ya kutengana na mzazi mwenzake Zari. Kwa hiyo amekuwa kama ana stress, na kama unakumbuka kuna baadhi ya interview dada yake Esma Platnumz alisema pia kuwa ana stress Diamond. So nadhani tunaona hicho kitu, na hayo ndo maoni kutoka kitaa kwamba wanasema bwana aachane nayo, akae chini afikirie, hayo mambo yapo tu, au sio? Ni mimi tu Jeff Jerry kutoka kitaa, still we get busy, usisepe. Hii ndio Kaskazini Mix. Oi.